Makia! Makia! Ndugu zangu wote katika dunia hii tunasikia habari za mambo ya ajabu kutoka mila nyingine, mila za ajabu zinatuletea mambo ya ushoga. Ndugu zangu, nalikemea mimi kama chifu wa Wahijiu nasema rasmi leo, asiwepo yoyote yule ambaye atashabikia ushoga. Sio tu kujihusisha, atakayeshabikia ushoga hakika nitamlani, na kuanzia sasa laana imeshatupwa. Yoyote atakayefanya mambo ya ushoga nina laani kwa laana zote za mababu, za mabibi na za ukoo mzima. Walaaniwe wote ambao wataendeleza au watashabikia au watafanya mambo hayo ambayo hayakubaliki na jamii yetu ya Wahijiu, pia na tamaduni zetu na mila na desturi za Kitanzania. Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa sana niwaambie, nilishiriki msiba wa chifu mwenzetu aliyekuwa chifu mkubwa kwa umri katika mkoa wa Singida, anaitwa Chifu Josephat Mujengi Gwau, ni chifu wa Unyahati. Ndugu zangu, nilipata aibu sana, lakini naomba kwetu lisijirudie. Yule mzee alizikwa Dar es Salaam, watu wakaniuliza maswali mengi sana, inakuwaje chifu anazikwa Dar es Salaam? Chifu wa Singida anazikwaje Dar es Salaam? Machifu wa Singida mko wapi? Mpaka chifu wenu anazikwa Dar es Salaam. Nilikosa majibu, nilikosa majibu, nadhani na nyinyi hamna majibu. Inakuwaje chifu wenye hati, Chifu Gwau anazikwa Dar es Salaam? Tena amezikwa kaburi moja na mke wake, mke wake ametanguzwa chini, yeye kawekwa kwa ajili yake. Nadhani kimila sisi haipo hata siku moja. Nimesikitishwa sana, nilishiriki yale mazishi, niliweka shada nikiwa naumia mno, lakini watu wa Ikungi ambao ni Wanyahati hawakuhudhuria katika ule msiba, walikuwa wachache mno. Niliumia sana kumwona chifu mwenzangu anazikwa Dar es Salaam. Tunaomba ndugu zetu popote watakapofariki, basi waletwe nyumbani, tudumishe mila zetu. Yale yaliyotokea yale chifu mwenzetu kweli ni aibu. Ndugu zangu, tunasikitika sana hata sisi machifu, hilo jambo halikuwa ni jambo jema, halikutupendezesha. Hizi tamaduni zetu ambazo tunazifanya haziondoi heshima yetu ya sisi kuwa na imani yoyote. Kwa hiyo mimi nikiwa Mkatoliki, kuhudhuria maeneo haya ya kichifu hayakufanyi wewe uache Ukatoliki, haikufanyi uache Upentekoste au uache Uislamu.
Tunatarajia uwepo wa machifu watupunguzie migogoro ya ardhi, watatue migogoro ya ndoa, watatue na migogoro mingine ambayo si lazima iende mahakamani. La tatu, tunahitaji ulinzi wa chakula, ulinzi wa watoto, ulinzi wa vijana, wazee na watu wazima ambao wameishiwa nguvu. Mnaona kwa muda huu kuna wakati vijana wanakosa hata nidhamu, wanaweza kumtukana hata mama mtu mzima.
Vijana au jamii imejisahau, yani kwa sababu kuna utengano wakubwa kwa wadogo, hamna tena ushirikiano kama zamani. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba tuanze tena kushirikiana, wale wakubwa waanze kushika hawa wadogo. Malezi, unakuta wazazi wengine tunakuja labda tunalelewa sehemu nyingine tofauti na eneo la ukoo wako au wenyeji wako. Kwa hiyo unakosa vitu vya muhimu. Unaporudi unakuta wewe ni mtu mwingine tena, alafu vile vitu ambavyo viko pale unashindwa kuambatana navyo. Kwa hiyo inakuwa ngumu mtu kukopi vile vitu. Kwa hiyo anaanza kuishi maisha yake mwenyewe. Hivyo ndivyo inavyofanya mtu tunapoteza ule uhalisia. Baadaye yule mtu anakuwa mkubwa, alafu anakuwa hana msingi wowote, na yeye atalea watoto wake vile vile. Hivyo ndo tuliomba kwamba jamii hawa wazee ambao wamebakia waweze kutupa ile mbegu tena, waweze kuipanda kwa watoto na vijana ili tuweze kuimarisha utamaduni.
Kwa kweli ni miaka mingi sana tangu jamii zetu zimekuwa na himaya za kichifu, lakini tumeona sasa imeibuka tena na tunaona leo kwa kuna sherehe za kusherehekea sherehe za Wahijiu na Chifu Mgonto. Kupitia Chifu Mgonto wamekuwa kama vile wanarudishwa kwenye hali zao, kujitambua, kujua asili yao.
Kwa hiyo sasa hiyo ni moja. Mbili ni ishu ya kukua kwa teknolojia. Kwa kweli kukua kwa teknolojia imefanya hii mambo ya uchifu ionekane kama ni mambo ya kizamani, kwa sababu sasa watu wanaenda na kisasa. Mimi nawaambia Watanzania kwamba kila jamii ina mila zake na desturi. Kwa hiyo ni vizuri watu kuheshimu na kuthamini mila zao, kwa sababu inawaonyesha uasili wao. Sisi wa Afrika au wa Tanzania tuna hali ya kukataa uhalisia wetu, asili yetu, tukihisi ni mambo kama ya kizamani na mambo kama vile, sorry kwa kusema, kishamba. Lakini wazungu wenzetu wanathamini sana hali zao, na ndio maana mzungu anaweza akatoka Ulaya kuja kulipia kuona tamaduni zetu, na maana ni vitu ambavyo wao hawana.